Nianze kwa kuwakaribisha ndugu zangu, lakini vile vile nianze tena kwa kujitambulisha, kwa sababu shughuli yote lazima uanze na utambulisho, au sio bwana? Lakini nianze kwa kujitambulisha, naitwa Seif Mwinjuma almaarufu kama Sholo Mwamba, Mwamba Geu Chuma, Nondo Stiliwaya, Nondo Mjerumani. Ni msanii wa mziki wa Singeli. Nianze tu kwa kusema nashukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini vile vile niweze kumtambulisha ndugu yangu hapa, au sio bwana, mzee wa Bwax, nianze naye na pembeni yake hapo ipo ni J Tito, lakini hapa pembeni nipo na blaza yetu kabisa, ni selector, au sio bwana? Ni producer wetu wa mziki wetu wa Singeli. Kama mimi, watu wengi wanaweza kusema oh, na baba yangu kwenye mziki si na nini na mtu wangu. Sasa mimi naye ndo mtu wangu ambaye nalingia muda wote wakati wote, umeona bwana, kwa sababu ameweza kuandaa mziki wangu tangia naanza mpaka leo hivi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nafurahi akiwepo sehemu kama hii na kuona kitu gani leo naweza kuongea, lakini kwa kumuonyesha mafanikio ambayo yeye ameweza kuyaandaa kwa muda mrefu, na leo hapa naona nitakachokiongea yeye mwenyewe atafurahi. Lakini vile vile nipo na ndugu yangu hapo, baadaye naye nitampa muda kidogo, ataongea kidogo, umeona bwana. Lakini lengo na dhumuni la kuwaita hapa ndugu zangu, ikiwa kama msanii, siku zote msanii unapoenda kufanya kazi au kwenda kufanya show, unakuwa unapata pesa, mashabiki wanakuwa wanakulipia viingilio au mapromota wanakulipa. Baada ya pale pesa yako unakuwa nayo mwenyewe. Sasa je, ile pesa unapoipata unaipeleka wapi? Je, una kitega uchumi cha kufanya baada ya mziki labda kuporomoka, au ukaona kabisa umri ule uko nao sasa hivi naache mziki nifanye biashara zangu zingine? Umeona bwana. Nimshukuru Mwenyezi Mungu katika kupita pita kwangu nimeweza kukaa na marafiki ambao wanaweza kunishauri vitu vizuri na mambo mazuri. Umeona bwana, leo nipo hapa nikiwa kama kijana, kama msanii, nipo hapa kutambulisha bidhaa zangu au biashara yangu, ikiwa kama kijana ambaye naamini kabisa marafiki zangu niliokutana nao, nikaweza kuweka pesa yangu. I say, kwanza leo kusema kweli mimi na furaha sana sana sana, kwa sababu hichi kitu ni cha muda mrefu sana, sio tu ambacho kitu tumekurupuka hapa kwa sasa hivi. Hichi kitu ni cha muda mrefu sana sana sana. Hata sasa hivi inaweza kufika karibia hata miaka mitatu minne. Umeona bwana, lakini kitu ambacho nilikuwa natarajia lazima kitatokea, lazima kitatokea, kwa sababu hii ndoto ilikuwa ya muda mrefu. Na nimshukuru Mungu kwa sababu watu ambao nimekutana nao wameweza kuniweka chini na kunituliza akili yangu na kunipanga akili ikatulia kweli kwamba ninaweza kufanya biashara hii, achilia na mambo yangu ya mziki, lakini brand yangu ya mziki inaweza ikanisaidia nayo kuitangaza biashara hii. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa, ninayo furaha ya kutambulisha vinywaji, wenyewe tunasema vinywaji. Umeona bwana, mtaani kwetu sisi au kama mimi napoenda kufanya matamasha, mara nyingi nakuta vijana au ni watu wenye rika kama la kwangu. Umeona bwana, nikaona kabisa kwa sababu kwenye furaha lazima tuwe na kinywaji, tu enjoy, tufurahi. Umeona bwana, nikaamua kabisa niwatengenezee hivi vitu. Hii inaitwa Lamborghini, hii inaitwa Speed Max Vodka. Mimi sio mtaalamu sana kuelezea hivi vitu, lakini yupo hapa ndugu yangu kama nilivyowaambia, ataweza kuelezea hivi vinywaji imekuwaje kuwaje. Mimi nikiwa kama kijana ambaye nimetoka mtaani na haso na pambana na mziki wa Singeli, kama mnavyojua siku zote nimekuwa mziki ambao wengi hawaamini kwamba wanaweza kuja kubadilika kutoka katika maisha yale na kwenda kwenye maisha mengine, lakini huu ni wakati wetu. Huu ni wakati wa kutamba, ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kufurahia mafanikio yetu ya mziki wetu wa Singeli. Wasije watu wakaona watu wasanii wa Singeli wanafanya show kila siku, wanafanya show nyingi, lakini hela wanapeleka wapi? Mbona hatuwaoni kununua magari makubwa vipi? Lakini time itafika. Lakini kwa sasa tumeanza katika mambo ya biashara ili kuweza kuweka akaunti zetu zikae vizuri, alafu baadaye watakuja kuona mafanikio makubwa na mazuri zaidi na zaidi na zaidi. Lakini kwa sasa hivi vijana wenzangu wa Tanzania waliokuwepo majumbani, waliokuwepo sehemu yoyote, nawaomba wanisapoti kwa kununua vinywaji hivi, na dukani mpaka sasa hivi vitakuwa vinapatikana, na mimi mwenyewe nitaendelea kufanya Kila jitihada ili mradi kila mkoa hivi vitu vifike, na niwaombe vijana wenzangu tuache kutumia vilevi vingine ambavyo havina mpango, twende kwenye Speed Max Vodka na hii hapa ni Lamborghini. Kwa hiyo niwaambie vijana, tunapocheza singeli basi tutumie hivi vitu, ni salama, na kama unavyoona mambo yote hapa, yani kila kitu kipo kwenye mstari. Kwa hiyo nimewakaribisha hapa waandishi wa habari na nifikishie ujumbe wangu kwa wananchi kwamba Sholo Mwamba kupata katika muziki wa singeli, ameenda Ulaya, ameenda China, umeona bwana, si ameenda wapi? Wanaweza kujiuliza anapoenda Ulaya hela yake anaipeleka wapi? Hela yangu nimeiweka humu. Kwa hiyo wananchi na Watanzania kwa ujumla, nawaomba wanisapoti kijana mwenzao. Kwenye mipango ya ajira niwaambie tu mpaka sasa hivi tuna vijana wengi ambao wameajiriwa na wanafanya kazi, na bado tunahitaji vijana kuendelea kufanya kazi, lakini kuendelea kumwomba Mungu na mimi kuendelea kupambana hili hichi kitu kifike. Kikifika mtaani na watu wakikipokea vizuri na kikafanya vizuri, basi naamini ajira kwa vijana itaongezeka na mimi nitaajiri watu wengi wengi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo sasa hivi ni kuwaomba Watanzania wanisapoti ili na mimi niweze kuwakusanya vijana wengine, kuwatoa mtaani kutoka kwenye makundi ili kuja kufanya vitu kama hivi. Lazima nishirikiane na wasanii wenzangu wa Singeli tangia naanza karia hii ya muziki wa Singeli. Umeona bwana, hata Mensen Selector mwenyewe anajua mimi nilianza kufika kwake, lakini yeye alivyonisikia mimi akasema bado kuna watu wengine, basi naye Manifongo akafika kwake na akafanya muziki. Kwa hiyo mimi kila siku ni mtu wa kuendelea kusupport. Mzee wa Bwax video yake ya kwanza kabisa ana shoot. Mimi mle nilienda nikawa kama mtu wa kuact mle, au sio bwana? Na nikawa nikajishetua, nikacheza mziki nini hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi mwenyewe namkubali hasa zake tokea mwanzo mpaka leo. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye wa kujitoa kwa marafiki wenzangu, kwa ndugu zangu, na najua kabisa kidole kimoja kivunji chawa. Ili maisha yaende, mziki uende, lazima tuwe na umoja wa kushirikiana. Kwa hiyo ukiniona mimi lazima Bwax utamuona. Unapomuona Bwax lazima mimi utamuona. Umeona bwana, na mimi mziki wangu kama unavyokuambia lazima niende kwa Mensen kwenda kufanya final say, au sio bwana? Kwa hiyo kakaangu hapa mimi namuita kakaangu, namuita baba kwa sababu anajua machungu na jinsi ambavyo nimepita kwenye muziki mpaka leo hapa hivi nilipokuwepo. Kwa hiyo kwenye sehemu kama hii lazima mimi tu nijitoe kwenye kumshirikisha ili aendelee kujua kabisa, kumbe Sholo Mwamba anapita njia hii, anaenda hivi, ili hata kesho nikienda kwenye kurekodi anajua hapa baba nimgongee biti gani ili hata aendelee kufanya vizuri. Umeona bwana? Kwa hiyo ni watu ambao nashirikiana nao kwa pamoja, naheshimu kila mtu kalia yake. Umeona bwana, kila mtu kwa nafasi yake, na sio hapa tu, tutakuwa na mzunguko mwingine ambao tutavotoka hapa. Lazima hichi kinywaji, hivi vinywaji lazima tuvitambulishe kwa watu, lazima tutoke kwenye mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima utaona grupu la wasanii wa Singeli wakiendelea kusapoti hili swala.
Labda mzee wa Bax lolote kuhusu bidhaa ya ndugu yake.
Mimi niseme tu nampongeza ndugu yangu, kaka yangu, familia yangu kwa hichi alichokifanya. Umeona bwana, kitu kizuri, na sisi tunampongeza wasanii wa Singeli. Umeona bwana, kwa maendeleo haya, na sisi tunapenda kuona vitu kama hivi. Kaka yetu kaanza, ndugu yetu kaanza, na sisi tutafuatia vile vile. Kwa hiyo mimi niseme nampongeza sana Sholo Mwamba, hongera bwana ndugu yangu.
Saluti.
Sawa. Kwanza kabisa nawashukuru kwa kuja hapa kutambulisha kinywaji chetu hichi cha Speedmax Vodka na Lamborghini. Kinywaji hichi kina asilimia 37 ya alcohol na pia kina ladha ya nanasi, ndio maana kinaitwa Speedmax Vodka. Na kinywaji hichi kinaitwa Lamborghini, kina asilimia 40 ya alcohol na pia kina ladha ya maembe machachu. Kwa hiyo uzinduzi wa Lamborghini na uzinduzi wa Speedmax tunazindua rasmi leo, tarehe ya leo. Hivyo nilikuwa namshukuru director wangu hapa Mr. Safe kwa kuweza kulifanikisha hili jambo, maana tumelichukua kwa muda kidogo, lakini leo tunalimaliza. Pia swala la upatikanaji wa vinywaji hivi kwa sasa tunapatikana katika mikoa minne: Dar es Salaam, Arusha, Morogoro na kuna tawi jingine lipo Moshi, na pia tuna uwezo, tunakaribia kufungua matawi mengine Dodoma na kanda ya Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo hivyo mpaka sasa tumeajiri zaidi ya wafanyakazi 30 kwa mikoa mbalimbali ambao wanafanya mauzo na shughuli zingine za matangazo. Kama unavyoona director wetu hapa Mr. Safe, yeye ni mtu mwimbaji wa Singeli, hivyo huwa tunafanya matangazo na shows. Hivyo mtegemee rasmi kuanzia sasa tutafanya show za kutosha, pia kuboost kinywaji chetu cha Speedmax na Lamborghini. Asante. Kuna maswali mengine?
Jina lako litambulisho kwanza, wewe ni nani na cheo chako?
Mimi naitwa Prince Nicodemus.
Prince.
Nicodemus. Mimi ni kiongozi katika kampuni ya Kilimanjaro Wines and Spirits.
Kuna mtu ataona habari ya Speedmax kwa leo, yani ndo ataona kwa mara ya kwanza kuhusu kinywaji hiki, anatamani kwa wakala au ndo hivyo awe sehemu ya.
Sawa, sahihi kabisa. Tunawakaribisha watu wote ambao wanataka kufanya kazi na sisi. Kampuni yetu ipo maeneo ya nikisema Tandale, Sinza, sawa, inapatikana pale. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kufanya kazi na sisi, mawakala au wasambazaji wa kinywaji hivi vinywaji vyetu viwili, tunawakaribisha sana. Pia tutatoa namba za simu. Pia tutapatikana katika mitandao ya kijamii, mnaweza mkaangalia pale Kilimanjaro Wines and Spirits, mkatufollow Instagram, mitandao yote ya kijamii ambayo inatumika. Kwa hiyo tupo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu wote ambao wanataka kufanya kazi na sisi. Namba ya simu ya kampuni official ambayo mtu yote anaweza kupiga kupata taarifa zaidi kuhusu kampuni yetu ni 0673 038 902. Narudia tena 0673 038 902. Na bei za vinywaji vyetu sisi tunauza kwa jumla. Kwa hiyo bei zetu ni shilingi 23,000 kamili, na katika boksi la Speedmax Vodka zinapatikana chupa 15. Hizi 15. Na katika boksi la Lamborghini pia zinapatikana chupa 15 katika boksi la Lamborghini. Na bei yetu kwa sasa ni shilingi 23,000. Kwa hiyo tunawakaribisha mawakala wote na wafanyabiashara wote ambao wanataka kufanya kazi na sisi. Milango iko wazi.